Imekuleta hapa mama.
Ni nini ingine imenileta hapa?
Sikia, sikia Sally, sikia Sally.
Hello, what's up guys again? Welcome again. So guys, nilikuwa nimewambia kwamba I'm coming direct to this place tuweze kutana. So I'm here, mkiangalia niko na Obinna. Niko na Ramsey hapa hivi. Na guys, if it's your first time at Levyne TV, remember to subscribe, kindly subscribe. Tunagonga 70K na thank you so much for 69,000 subscribers. So tugonge 70, alafu tusonge mbio hadi 100K. So like this video and also give out your comment. So guys, hii issue imetuzungusha, imezunguka, kwanza imenizungusha kama mimi, lakini mimi sibanduki hapa. Kama vile niliwaambia nyinyi tafuteni popcorns na tujue uko vipi. So mkiangalia hapa hivi niko na Obinna, na Obinna ameambia Levyne kuja hapa hivi, na nataka kujua Obinna anasema nini. Mwanzo Obinna aliniambia mimi najua chenye nafanya, najua chenye kinaendelea. Kama watch the previous episode, nimetoka kumeet na Sally, but Obinna aliniambia it's okay, kama iko hivyo basi acha sisi tukaa hapa hivi, Levyne aende tuletea habari, tujue uko vipi, tujue tunasongana vipi. So Sally ameniambia kwamba mwenye alikuwa kwa ndoo na akageuza jiwe basi is a very very different person na will be shocked to know. So ndio maana pia nyinyi mko hapa, nataka mkae hapo muweze kuona nani kaekwa katika ndoo. Ramsey, mambo vipi?
Poa.
Chukua hii kitu. Naona ameboeka, sijui what's happening. Ramsey naona.
Hello guys, hope mko fiti ama mnaendelea poa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu juu tunapumua by the way. Mi hapa hivi niko poa. Hata kama niko down, but niko fiti by the way. So guys, tuko hapa hivi. Naweza sema like drama zote ambazo zilitokea jana after issue zote zilitokea pale vurugu ikawa like the Pembe girl eti amegeuzwa akawa akawekwa kwa ndoo akageuzwa kuwa jiwe. Kumbe si venye tulikuwa ilikuwa koza. Mi kuna before nipatane na Levyne, kuna voice yenye alinitumia, kuna voice yenye aliniforwardia, akaniambia hiyo ni voice kutoka kwa Sally. Nikaisikiza venye Sally alikuwa ameituma, sijui kama Levyne maybe amewaekea mahali popote mmeisikiza.
Wewe ukiangalia maybe kuna anawatch hapa for the second time kutumia.
Yeah. Nisaidie simu yangu iko hapo hivyo.
Director, patie simu. Ndio hapo nyuma kwa hiyo bag. Hapo nyuma tu hapo ndio hapo.
Director ni kama amekula maharagwe mingi.
Nisaidie tafadhali.
So guys, unajua wanasema polepole ndio mwendo. Kuna voice note yenye Levyne aliniforwardia hapo WhatsApp, akaniambia kuwa imetoka kwa the girl Sally, right? Iko inasema hivi.
Levyne, mambo, hope utapata hii voice note nimekutumia nikitaka to meet na wewe, then I just need you and you alone. Sitaki ukuje na Obinna. Ukikuja na Obinna, I'll know and I'll not come. Obinna alijifanya mjanja sana jana, akaweka mtu kwa nini kwa ndoo akamgeuza sijui mawe. Now I want to prove him wrong. Si mimi aliweka na hawezi niweka mimi, aniwezi. Then please not, ufai kukuja na mtu, only that.
Ashafunua tayari na akaona hakuna haja arudishe, mwanzo itakuwa inamuumiza.
Yeah. Yeah.
So Obinna akasema amemweka hapa hivi so that amreveal ni nani. Angemrudisha kwa ndoo tena alafu akuje kutuonyesha, hapana. Alisema kwamba that process huwa inaumiza sana. So
So mimi voice note nimetumiwa, actually naweza sema like si edited voice ama si nini, cause hii ni voice ya Sally venye upenda kung'oa.
Yeye ung'oa, hata ukisikiza hii voice anaung'oa.
Levyne, mambo, hope utapata hii voice note nimekutumia nikitaka to meet na wewe, then I just need you and you alone.
Unasikia?
Sitaki ukuje na Obinna.
Alone.
Ukikuja na Obinna, I'll know and I'll not come. Obinna alijifanya mjanja sana jana, akaweka mtu kwa nini, kwa ndoa, akamgeuza sijui mawe.
Mchana mchanja chana
Now I want to prove him wrong.
kondoo.
Si mimi aliweka na hawezi niweka mimi, aniwezi. Then please not, ufai kukuja na mtu, only that.
Ya mkiangalia msiseme eti maybe ni ya mtu mwingine ama nini, hapana, ya Sally cause yeye ndio ung'oa hivyo. Yeye ndio ung'oa mara alone whatever nini na nini. So mimi niko hapa hivi cause kitu yenye imetokea mi by the way imenistua na pia imenitoa ni kama like imeniuma sana.
Imekuuma.
That's why unaona like niko low hivi. So wacha tu stay, usitoke hapa hivi pia cause wewe ndio familia na pia wewe ndio unatoka kwa maombi. Wacha tuendelee kuombeana. Mimi nakuombea pia wewe utuombee cause hata usiniombee mimi peke yangu, hii familia yote mtuombee. So wacha tuone nini yenye.
Obinna, mambo vipi?
Yeah bro.
Naona umetulia.
Yeah. Mi niko sawa. Kwanza kabisa ndamshukuru Maulana. Amenijalia nimeona siku ya leo. Kupitia changamoto napitia basi mi niko hai. Namshukuru tu Mungu. Yeah bro.
So umeniita hapa ukaniambia, kwanza umenipigia simu ilikuwa jana usiku, ilikuwa saa 8.
Yeah, I called you. Ya usiku.
Ukaniambia Levyne, ile kitu nimefungua na usidhani venye kulikuwa. Ukaniambia like Levyne, wewe nyamaza, I know what I'm doing. Na ukaniambia like Levyne, kesho ukuje hapa mwanzo kitu ambacho kiko hapa kitakushtua. Na ukaniambia kwamba, nikakwambia kwamba I'm supposed to meet with Salina, nikakwambia kwamba nimepewa nini, nikaambiwa msije niende tu mimi peke yangu, na ukaniambia kwamba it's okay, niweze kuona nimeenda huko na nikarudi.
Salia.
So to my fans wangetaka kujua kitu ambacho uliniambia hivyo, na kuna mtu ambaye umemfunika hapa na kitambaa. Camera person anaweza kuwa unamulika, I think anaonekana hapa hivi, na ukaniambia anafaa afunikwe hivyo.
Yeah, kuna mtu.
The reason as to why ukaamua kumfunika na hiki kitambaa cheupe, reason ipi?
Okay, reason ambayo nilifanya nikamfunika na hiyo kitambaa cheupe ni kwamba yeye hana ubaya. Ya saa zingine unajua binadamu ni era, uelewi. Kuna mahali basi zinakupitanisha vitu zingine. Angekuwa amefunika basi na kitambaa cheusi ya basi.
Kile kingine kile unakuanga nacho.
Ya kile kingine angekuwa mtu ambaye anafaa kudhulumiwa. Lakini mpatia basi kitambaa cheupe ila kuonyesha ishara kwamba basi ni amani. Yeye ni mtu ambaye sikutarajia ndiye atatokea. Yeah.
Unajua kuna watu wengine wanaweza kuwa wakiuliza like Levyne, jana mtu alikuwa katika ndoo na alikuwa jiwe. Mbona kwa sasa hayuko kwenye ndoo na hako kwa in form of a jiwe?
Ndio maana niliwaambia basi wanafaa waamini na wajue kwamba mazingaombwe yanatendeka. Elewa. Kile ambacho mimi nitasema ni kwamba yeah, mimi nilichanganyikiwa. Sijasema hivyo lakini nina vitu mingi sana akilini mwangu, lakini mimi si ule mtu basi kuviachilia rahisi. Basi napambana kuche kusikucha, basi lazima najua hizi vita mimi nitazishinda. Yeah. So kuna mafans ambao najua wanaulizia basi, mbona huyu mtu basi yuko kwa ndoo. Yeah, ndio maana kwamba kuna vitu zingine na huwa naamua basi kuzifichua wazi ile watu zione. Unaona? Sio vile naficha kwa kamera. Mimi huziachilia vitu zingine zifanyia hapa basi kwa kamera watu waone basi hizi vitu zinatendeka. Waelewa? Yeah, ndio maana mimi huhakikisha kile sio kile kitu ambacho nitakifichua kwa kamera. Ndio maana basi kwa huyo kwa mtu ambaye anahitajika kuwa pale, ndio maana mimi kama kuzificha zingine. Na nakumbuka vizuri sana mimi nilikupigia simu ilikuwa usiku wa manane.
Yeah.
Yaani kwamba basi Levyne mimi nimeshtuka sana. Napigia daktari wangu basi ile wakati alikuwa amelala, maana yake mawaidha sikupewa na daktari, vitu zingine alikuwa ananionyesha mimi mwenyewe nazifanya. Waelewa? So mimi mwenyewe nilijamulia kufanya. Nimesikia mwenzangu basi yule ambaye tunabishana naye basi ashaoleka kwa mganga. Sina shida na hiyo, elewa. Maanake basi akilipa mganga kwa njia nyingine mimi nitajisatiti kivyangu basi Nihakikishe kila kitu itakuwa sawa. Elewa. Na kwanza kabisa mafans, kuna mafans wenye wako nyuma yangu. Nashukuru sana kwa wale mafans ambao wanani back up. Wengine wananisaidia basi nashukuru. Ya, nashukuru tu sana sana tena sana. Maanake kama wengine wao, kama ingekuwa wengine wao basi mimi singeweza hizi vita. Daktari wangu basi kama ingekuwa hapo basi mimi singeziweza. Mimi hupenda kurudia ile kitu. So mi ule ambaye uko ndani ya basi nikifunua basi mtashtuka. Hata pia ulishtuka jana nilipokuambia.
Hata mimi niko hapa nataka kuangalia mwanzo, nilikuwa nakwambia usinifungulie, niambie, ukaniambia hapana, wewe kuja hapa.
Ulishtuka vile nilikwambia basi kimeenda mrama.
Yeah, nilishtuka sana by the way.
Sielewi nini kinatendeka. So kila kitu itakuwa sawa na mimi nitamfichua hapa mbele ya kamera basi kila watu wamuone. Elewa. Na ule ambaye yuko ndani mimi sina ubaya naye. Watu wasianze kusema basi oh, Obinna ama Mungu tu kumpea punishment kwa yale ambayo imetokea nyuma basi hapana. Ya, kuna vitu zingine basi kuna siku ama kuna wakati unajipata uko na vitu vingi akilini. Ala basi kufikiria inasimama. Kufikiria inakoma kabisa. Unajipata basi umenyamaza tu na maneno mingi basi. Umekaa hivyo basi ufikiri. Upo tu yani. Unaelewa? So kile ambacho mimi nitawasaidia najua. Mimi kwa wale ambao walidhulumiwa basi lazima watapata vitu zao.
Kuna kitu kingine uliniambia kwamba jana aliyekuja haku, uniambia usiku ukaniambia kwamba Levyne aliyekuja hakuwa Sally.
Ya, aliyekuja kwa Sally najua.
Na alafu ukaniambia pia niliyemwingisha na kwa njia ambayo nilimuingisha lazima angeumia kidogo, sio?
Yeah.
So ukaniambia kwamba umemtoa na ukampata ni nani, lakini kwa sasa ungetaka kumrudisha mwanzo umeshtuka zaidi.
Ndio maana nimesema mwanzoni nishafafanua kinaga ubaga. Kwa pale nimesema basi akiwa na kitambaa cheupe, hiyo ishara ya amani, maana mimi sitaki vurugu. Kuna wale ambao utasema basi Obinna wewe umetaka tu kumpiga punishment ndio basi mimi sio hiyo roho. Despite the fact about vitu amenifanyia basi vitu zingine amenigeuka basi mimi sio hiyo roho. Natumai wengine wanapata at least nia ya kujua huyu ni nani.
Sasa ningependa kuuliza mwenye sasa ako hapa hivi katika hii hali ambayo alijipata. Tunataka kumuona, hata mimi ningependa kumuona. Mwenye aliye hapa ni mtu tunamjua.
Mnamjua, ni mtu mnamjua, ndio maana najaribu basi kueleza mfano waelewe.
Alafu kitu kingine aliye hapa katika hii hali. Mwanzo mimi Sally aliniambia kwamba ni image ilikuja, si yeye. Huyu mtu mwenye ako hapa hivi alienda kwa hiari yake ama alifanyiwa jinsi ingine akajikuta huko?
Haya basi, Shadi si mbaya. Nishamtaja hadi. Yeah. Najua mfano atashtuka. Nishamtaja, sio mbaya huyu.
Ni Shadi ako hapa?
Na ni huyo. Na hakuenda kwa hiari yake. Ila basi alitumiwa ni kama Sally basi akaanza kutumiwa Ruby. Uelewa? Njia mingi sana msichana basi anatumia. Lakini mimi kile ambacho mimi nitawashow basi hizi vita lazima nishinde. Maana nishafika kati karibu na mwisho, mbona niziachilie? Ah, dano. Kama basi atafuta achoke, kisha choka kile.
Guys,
Kisha pata najua watu wengi watakuwa
umesikia? Umesikia aliye katika hapa mwenye ako hapa, na from kama mlikuwa mtu mlikuwa mnasoma akili kutoka mwanzo mngeona tu like Ramsey hayuko katika hali yake ile ya uchangamfu ambayo anakuanga amechangamka.
kabisa.
So enyewe mimi najua Sally ameniambia kwamba mpira umeuanza.
Ah, umeanza kabisa. Lakini acha tuone basi nani atachukua hiki kikombe. Timu mbili tu kali hizo, lakini mashabiki wengi. Uelewa? Mashabiki wengi
Kuna mashabiki pinzani na kuna ambao wanaunga na
kabisa, kuna wanaunga.
so guys.
Ndio maana nakwambia hata ukuwe mzuri ukuwe mbaya, basi utakuwa na mtu ambaye anakuunga, alafu utakuwa na mtu ambaye anapinga vitu ambavyo mnafanya. Waelewa?
Yeah, alafu
Kama mimi najua basi pia sisi tuna ma haters. Yeah.
So kuna kitu kingine ningependa kuuliza, mbona ukaamua like kumfunikia hivi tusimuonyeshe kwa kamera live, ama utamuonyesha ama utamfungua ama vipi?
Okay, nitafungua kuna wakati basi nitaambia basi mzimishe. Light nikishazimisha basi atarudi normal nikishamfungua. Lakini nikifungua basi kila light iko na atarudi normal. Hawezi. Atakaa tu hivyo pale.
Unafaa apunguze light.
Alafu apunguze light basi kuwe na giza at least, basi nikishamtoa hivi atakuwa sawa huyo.
Basi mimi ningependa kuona basi, sitaki tupoteze muda, ufungue light tumuone, tujue ni vipi. Yeah.
Ah, mimi sina shida.
Naweza fanya sasa hivi.
Ah, fanya hivyo basi.
Maana light pia ifungwe.
Utasonga?
Yeah.
Sawa, my camera person, punguze hiyo light kidogo yote ama punguze tu kidogo.
Punguza kidogo alafu ingine izime.
Sawa. Acha nizime hii basi. Yeah, nini ongeza kidogo. Ongeza hiyo, ongeza tu hiyo. Sawa.
Hivyo kidogo hivyo. Alafu mimi nitafunua kivyangu.
Sawa, acha nikae hapa. Ongeza light kidogo ndo fans waone camera person, director. Ipo, ongeza tu, ongeza, usizime kabisa. Iko sawa tu. Si iko sawa ama vipi Obinna?
Hayuko sawa, ina shida.
Sawa. Unaweza kuongeza light?
Tuongeza, kishaongeza basi atakuwa sawa.
Ongeza light. Nipenda umzoom huyu tumuone. We?